Kuwa ni mbaya.
Okay.
Wanandoa wanaweza wakakaa wiki mbili, wanaweza wakakaa mpaka mwezi, mpaka miezi miwili hawajashiriki tendo la ndoa.
Yes. Okay.
Ukiuliza, mwanaume anakwambia yuko busy anatafuta pesa, mwanamke yuko busy anatafuta pesa.
Mm. Okay.
Hakuna anayejali katika hili.
Okay.
Lakini mwisho wa siku maasi yanapokuja kuanza kujitokeza, usaliti unapokuja kuanza kujitokeza, swali linakuja, nani wa kulaumiwa?
Mm. Yes.
Kila mtu anamtupia kidole mwenzie.
Okay.
Wewe ndio uliyesababisha, wewe ndio ulikuwa unajifanya uko busy, wewe ndio ulikuwa unajifanya kila siku unaniambia umechoka, wewe ndio ulikuwa unaniambia kila siku niko na majukumu ya watoto.
Mm. Okay. Okay. Mm.
Kila mtu anamtupia kidole mwenzie, kila mtu anamtupia lawama mwenzie, pasipo kujua kwamba kumbe wote mke na mume walipaswa wafanye sehemu yao.
Yes. Mm.
Sehemu ya pili, Gabriel, ni kujali hisia za mwenza wako.
Okay.
Hapa ndipo palipo na wakati mgumu sana. Ninamaanisha nini, Gabriel?
Mm.
Sio kila siku mwanamke au mwanaume atakuwa anahitaji tendo la ndoa,
Okay.
lakini leo hii wewe hujisikii, mume wako anahitaji. Swali ni kwamba unamsaidiaje kuweza kuhakikisha anakidhi haja ya mwili wake, anakata kiu yake ya mapenzi yote.
Okay. Mm.
Kumbuka wewe haujisikii, wewe huna hamu ya kushiriki tendo la ndoa siku hiyo, lakini mume wako, mwenza wako anakuhitaji.
Okay.
Huwa ninapata maswali kama haya mengi sana,
Okay.
lakini huwa swali hili nataka huwa naligeuza upande wa pili. Leo hii wewe hujisikii, ikitokea siku na wewe unajisikia, mwenzio hajisikii, akujibuje?
Okay.
Kwa hiyo kama utagundua kabisa kwamba leo hii wewe hujisikii, una wajibu wa kumpa tendo la ndoa mume wako, maana yake ni nini? Kuna muda tunasema kwamba unatakiwa ulazimishe hisia,
Okay.
ujifunze kuendana na hisia za mwenza wako. Mwili wa binadamu jinsi ulivyo, Gadiel, unajua Mwenyezi Mungu ametupa mamlaka ya kucontrol mwili.
Yes.
Kuna uwezekano ukawa mkubwa siku hiyo hujisikii, lakini ukiutuni mwili wako, ukiwa na mwanaume ambaye ni mbunifu, ukiwa na mwanamke ambaye ni mbunifu, ana uwezo wa kukushawishi na ukajikuta unahitaji kile kitu.
Yeah. Yes. Okay.
Sasa mbaya zaidi, leo hii tumekosa wanawake ambao wanajua kushawishi wanaume, wanawake wanaojua kumsisimua mwanaume pindi wapo kitandani, wanaume wanaojua kumsisimua mwanamke pindi hawapo kitandani.
Okay.
Kwa hiyo sehemu ya pili kabisa ni kujali hisia za mwenza wako.
Mm.
Angalia vile anavyojisikia, angalia vile unavyojisikia wewe.
Okay.
Waswahili wanasema usichopenda kufanyiwa na wewe usimfanyie mwenzio.
Yes.
Ni rahisi kusema nimechoka, lakini hujui mume wako analipokeaje hilo swali. Nilishawahi kufundisha hapa siku moja nikasema swala la kusema nimechoka kwa wanandoa, yani ile kauli ya kusema nimechoka ni kosa kubwa, Gadiel.
Mm. Okay.
Ni kosa kubwa sana kwa wanandoa walio kwenye ndoa ambao wananisikiliza usiku wa leo. Usije ukatumia kauli ya nimechoka kwa mume wako.
Mm.
Badala yake tafuta kauli ya kuweza kuongea nao nyingine ili kuweza kuwasilisha ujumbe.
Okay.
Unajua kauli ya nimechoka ukiileta katika Kiswahili ukaidadavua kiundani zaidi, ni kauli ambayo ni ya kejeli na kuonyesha kwamba umedharau hisia za mwenza wako, kuonyesha kwamba haumuhitaji, inaonyesha kwamba humpendi, inaonyesha kwamba hujali anavyojisikia.
Yes. Okay. Mm.
Ndiyo maana ya neno nimechoka.
Okay.
Inaonyesha kwamba usinisumbue. Yaani hizi ni tafsiri za kauli ya neno nimechoka.
Mm.
Lakini hebu piga tuvute taswira, mume wako anakuhitaji, wewe ni mwanamke, ana hamu na wewe, lakini ukamwambia mume wangu, najisikia usingizi, naomba tulale baada ya masaa mawili, Nitakuamsha alafu tuendelee.
Mm. Okay.
Hapo hujatumia neno nimechoka. Mke wangu, samahani, najisikia vibaya, nasikia kichwa kinaniuma, hebu nipe masaa 3 alafu naomba uniamshe, au naomba tuweke hapa alarm. Alarm ikituamsha tutaenda kushiriki tendo la ndoa, nitahakikisha na kufurahisha usiku wa leo.
Okay.
Angalia hizi kauli Gadiel. Yaani ni kauli ambazo unazitoa lakini zina uchachu fulani, zina utamu wake ndani yake, zinaleta msisimko kwanza.
Yes.
Lakini pia unapoongea kauli kama hizi, muda mwingine unaonyesha na madoido, unamshika kidogo, unamkumbatia, unalala katika kifua chake, ataona kabisa mke wangu ananijali, ananithamini.
Mm.
Na kuna uwezekano mkubwa kweli atakuwa anajisikia vibaya kutokana na uchovu.
Okay.
Kaka mmoja akanambia, yei, mke wangu kila nikimpapasa anatoa, ananiambia anatoa mkono, ananiambia niache nimechoka, nataka kulala. Kila nikimpapasa niache nimetoka, nataka kulala.
Okay. Mm.
Hawa ni wanandoa. Anasema, dokta, nimejikuta ninapata wakati mgumu sana.
Okay.
Imefika mahala mpaka sasa nikaona hakuna haja ya kuendelea kumsumbua huyu mtu, maana kila nikipapasa mkono wangu napata wakati mgumu.
Mm. Okay.
Kaka mmoja akanipigia simu akanambia, je, mimi mpaka huwa ninaogopa kumwambia mke wangu namuhitaji.
Okay.
Kwa staili ya maisha ambayo tunaishi ndani, siwezi hata nikamwambia mke wangu na hamu na wewe, siwezi hata nikamwambia mke wangu na kuhitaji. Haya ndiyo maisha ambayo wanaishi wanandoa wengi, Gadiel.
Okay.
Sasa lengo la Bahari ya Huba, tuko hapa kwa ajili ya kujifunza na kubadilisha maisha yetu ya kimahusiano.
Okay.
Tendo la ndoa lenye uwajibikaji, namna gani mwanamke unawajibika, namna gani mwanaume unawajibika, ili tendo la ndoa liweze kwenda barabara katika ndoa yako. Lakini sehemu nyingine ni kulipa kipaumbele, Gadiel.
Okay.
Tendo la ndoa linatakiwa lipewe kipaumbele baina ya mke na mume. Mwanamke ambaye anawajibika ipasavyo katika swala la mahusiano, ukijua kwamba udhaifu wa mwanaume yoyote ni tendo la ndoa, unatakiwa ulipe kipaumbele.
Mm. Yes. Mm.
Unaona kabisa huyu mwanaume mbona anakuwa na hasira pasipo sababu ya msingi, unatakiwa ujue na kuisoma akili yake.
Okay.
Huyu mwanaume mbona ana mawazo kila siku, ana msongo wa mawazo, na msaidiaje aweze kukaa sawa?
Mm.
Isome akili yake, jua kabisa mwanaume anahitaji nini. Ukilipa kipaumbele itakuwa ni rahisi sana kumsaidia huyu mwanaume.
Okay.
Tunashauri sana mwanaume anapokwenda kazini asubuhi, ni vema pia akafanya tendo la ndoa kwa ajili ya kuiweka akili yake sawa na siku hiyo.
Mm. Okay.
Tendo la ndoa asubuhi huwa linakaa akilini na huwa lisahauliki, na especially kwa yule mwanamke ama mwanaume ambaye anashiriki tendo la ndoa asubuhi na akafika kileleni ipasavyo.
Mm. Yes.
Kile kitu mpaka anakwenda kuoga, mpaka anakwenda bafuni, anakwenda ofisini, kipo katika akili yake, kipo katika ufahamu wake.
Okay.
Na inawezekana siku nzima akawa anakufikiria wewe tu, namna gani ulivyokuwa unampa lile penzi.
Mm.
Kwa hiyo mwanamke unayenisikiliza usiku wa leo, ukishajua kuna shida fulani katika mahusiano yako, kuna shida fulani kwa mume wako, hebu lipe kipaumbele. Hata wewe mwanaume pia unatakiwa utambue hili na kulipa kipaumbele tendo la ndoa. Kuna wanaume pia ambao wako busy zaidi ya, yani hakuna mfano gani.
Okay.
Wapo pia wanaume kama wa hivi pia ambao tendo la ndoa kwao yani ni kitu cha kawaida sana.
Mm. Okay.
Juma Alhamisi ya wiki iliyopita nilikuwa nasuluhisha ndoa ya mwanasheria,
Mm. Mm.
alafu mwanamke alikuwa ni mhasibu.
Ni bwana.
Yaani hawa watu wote ni watu ambao wako busy maisha yao yote.
Okay.
Mwanaume ni mwanasheria, mwanamke ni mhasibu.
Yes.
Kwa hiyo ni watu fulani ambao maisha yao kutokana na nature ya kazi yao Wanaweza wakajikuta miezi mitatu Gadiel hawashiriki tendo la ndoa,
Mm. Yes. I see.
na kinaonekana ni kitu cha kawaida kabisa. Hii ndoa Gadiel ilikuwa inakaribia kufa. Kwa hiyo mwanaume akajikuta ameanzisha mahusiano na sekretari wake wa ofisini,
Okay.
na mahusiano haya yakawa yanafanyika muda mwingine mpaka ofisini, kwa sababu akifika nyumbani mwanamke yuko bize, kazi za kazini anazileta mpaka nyumbani.
Okay.
Huyu ni dada alikuwa ni mhasibu, anakuwa yuko bize na mahesabu mpaka mahesabu mengine anakwenda kuyafanyia nyumbani.
Okay.
Muda mwingine naye mwanaume anaweza akawa na mambo ya kesi, mambo ya kusaidia watu wengine, anayaleta mpaka nyumbani. Kwa hiyo yakawa ni kama vile mashindano. Lakini mwisho wa siku mwanaume akaanzisha michepuko.
Okay.
Mwanamke kuja kugundua ikamuumiza sana. Sasa dakika ya mwisho mwanamke akataka kwamba mimi sitaki hii ndoa, nataka tuachane. Ilikuwa ni mtihani kidogo Gadiel.
Okay.
Ilikuwa ni mtihani kidogo. Yaani ilikuwa ni mtihani sio kidogo, zaidi ya sana naweza nikasema.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo usipotoa kipaumbele kwa mume wako, usipotoa kipaumbele kwa mke wako, hasa hasa katika upande wa tendo la ndoa, ndoa yako inaweza inaelekea shimoni muda sio mrefu pasipo wewe mwenyewe kujua.
Yes. Yes.
Lakini pia sehemu nyingine ni kutoa ushirikiano wa hali ya juu.
Okay.
Ni vema mke au mme atoe ushirikiano wa hali ya juu wakati wa tendo la ndoa. Ni moja pia ya wajibu ambao wanandoa wanapaswa waweze kuufahamu. Kesi nyingi sana napata za wanaume na sasa wanalalamika, wanawake wengi hawatoi ushirikiano wowote wakati wa tendo la ndoa.
Okay.
Lakini baadhi ya wanawake wanakuwa wawaza, wananiambia, dokta, mimi sijui ambacho natakiwa nifanye ili kuweza kumshawishi mume wangu katika tendo la ndoa. Yaani mwanamke anakuwa yuko pale kama sanamu.
Okay.
Watoto wa Kiswahili wanasema si gogo, kitu kama hicho Gadiel.
Yes, yes.
Sasa hii imekuwa inasumbua wanawake, wanaume wengi sana saikolojia.
Okay.
Mwanaume huyu anapokwenda nje, anayokutana nayo nje, mwanamke wa nje anayekutana naye anacheza na udhaifu wa huyu mwanaume, kwamba huyu mwanaume anakosa kitu gani kwa mke wake, huyu mwanaume hafanyiwi kitu gani na mke wake. Kwa hiyo huyu mwanamke wa nje anacheza na saikolojia yake, anaonekana kwamba yeye ndio mwanamke bora kuliko mke aliye ndani.
Okay.
Sasa wanandoa wasipokuwa makini kuweza kuhakikisha unatoa ushirikiano wa kutosha kwa mume wako wakati wa tendo la ndoa, unatoa ushirikiano wa kutosha kwa mke wako wakati wa tendo la ndoa, inaweza ikakugharimu. Ni moja pia ya kuonyesha kwamba unatimiza wajibu wako, unawajibika katika tendo la ndoa, iwe ni mke ama iwe ni mume.
Okay. Yes.
Lakini sehemu ya mwisho ni kuhakikisha kwamba wote mmeridhika. Sijasema mwanamke au mwanaume, nasema tena ni kuhakikisha wote wawili mmeridhika.
Okay.
Mwanamke unayenisikiliza usiku wa leo, mmoja ya wajibu wako katika tendo la ndoa ni kuhakikisha mume wako ameridhika, ni kuhakikisha mume wako amekata kiu yote ya mapenzi.
Okay.
Kitaalamu, mwanaume anatakiwa aende raundi isiyopungua 3.
Okay.
Usimruhusu mume wako kutoka kitandani asubuhi kama hajafikisha raundi 3. Ni kosa kubwa. Usiruhusu mume wako kutoka kitandani asubuhi kama hajafikisha raundi 3.
Okay.
Kama mtaanza kushiriki tendo la ndoa saa 4 usiku, hakikisha saa 7 au saa 8 umemwamsha aende raundi ya pili.
Okay.
Amemaliza saa 8, amemaliza raundi ya pili, saa 11 ama saa 12 mwamshe tena aende raundi ya 3.
Okay.
Ndiyo mwanamke anayewajibika. Sasa wanaume wengi wanakutana na hivi vitu kwa wanawake wa pembeni, Gadiel.
Okay.
Yaani mwanamke wa pembeni anakuwa ni mtu wa kwanza kukushawishi. Nakumbuka dada mmoja niliwahi kukutana naye Gadiel kabla sijaingia kwenye ndoa.
Yes.
Nusura nikimbie.
Yaani ilikuwa kila baada ya masaa mawili anakuamsha. Kila baada ya masaa mawili akasema, sasa wewe ni mwanamke wa aina gani?
Okay.
Akanambia ndio wajibu wangu. Kama sasa wajibu wangu utaniua mama. Unaona vitu kama hivi Gadiel.
Yes.
Sasa hivi ni vitu ambavyo vinatokea kwa wanawake wa nje. Wanaume wengi anakutana na hichi kitu kwa mwanamke wa nje, lakini mwanamke wa ndani yuko busy na vitu vingine, anaona kama mwanaume amemaliza raundi moja. Raundi moja peke yake haimtoshelezi mwanaume kumridhisha wakati wa tendo la ndoa.
Yes.
Raundi moja haimtoshelezi. Wanaume wengi wanabaki na shida, wanashindwa kumaliza kiu yao ya mapenzi kikamilifu, wanabaki wanahangaika, wanabaki wanaanza kutamani wanawake wa pembeni. Wengine wanafikia hatua ambayo wanasema, dokta, hata umpe raundi ngapi wanaume huwa waliziki. Sio kweli. Kitaalamu, mwanaume ambaye ameweza ameshiriki raundi tatu na mke wake mpaka asubuhi, Gadiel, ni ngumu sana kwenda kwa mwanamke mwingine akamridhisha ipasavyo.
Okay.
Ni wachache sana katika hili.
Okay.
Lakini pia ukiweza kumridhisha kwa raundi tatu, utahakikisha katika moja ya kitu ambacho kisaikolojia ambacho kinatakiwa kitawale katika ufahamu wako, katika ubongo wako, ni kuhakikisha umeteka ufahamu